Billahi wala millati rasulillah. Ala Muhammad. Rasuli Muhammad. Bismillahi wa billahi wala millati rasulillah. Ala Muhammad. Rasuli Muhammad.
بسم الله وبالله وعلى ملة رسول الله. رسول محمد. الله يا محمد. بسم الله وبالله وعلى ملة رسول الله. بسم الله وبالله وعلى ملة رسول الله. على محمد رسول محمد. بسم الله وبالله وعلى ملة رسول الله. بسم الله وبالله وعلى ملة رسول الله. على محمد رسول محمد. بسم الله وبالله وعلى ملة رسول الله. بسم الله وبالله وعلى ملة رسول الله. على محمد حبيب محمد. بسم الله وبالله وعلى ملة رسول الله. بسم الله وبالله وعلى ملة رسول الله. على محمد على محمد. بسم الله وبالله وعلى ملة رسول الله. بسم الله وبالله وعلى ملة رسول الله. على محمد على محمد. بسم الله وبالله وعلى ملة رسول الله. بسم الله وبالله وعلى ملة رسول الله. على محمد رسول محمد. بسم الله وبالله وعلى ملة رسول الله. بسم الله وبالله وعلى.
ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم لو شاء الله أطعمه إن أنتم إلا ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. سلام قولا من رب رحيم. سلام قولا من رب رحيم.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
Lewa tolewa roho kwamba Israeli ndio kishainama kuvuta. Je, utasema la ilaha illa Allah? La, utakufa na tamko hili hapo? Umeelewa? Kufa lazima utakufa. Kulia ni uchungu. Mimi pale nimelia sana kuona huyu bwana mwanafunzi wangu, ndugu yangu, huyu mtoto, basi amenijia mengi. Lakini najua kufa lazima mtu atakufa. Je, utakufaje? Je, utakufa vile atakavyo Mungu au utakufa afavyo shetani? Maana roho yavutwa, wewe la ila ila ya kushinda. Mayo nafu, mayo na rogwa nini mimi? Rogwa nini?
Wafa eh. Lazima ufe. Waragwa nini? Wewe kazi yako kuzini wake za wenzio. Wewe mchawi, wewe fitina, swala kwako haipiti, uchanganyishi wa watu, wewe utakufaje? La ilaha illa Allah ataipata mtu walillahi ya Mwenyezi Mungu aliyesimama kweli kweli, lakini wallahi wafeli. Wewe wazazi wako wawili huna adabu nao, wewe watoto wako wavaa suruali mlegezo, wewe mwenyewe waangalia tu utaipata la ilaha illallah wewe. Mtoto wako afunga wako hapa afunga majinywele haya, baba shekhe, mtoto ana majinywele, mtoto avaa bukta nyumbani, mna dada yake mna mama yake, katoka kwenye mpira, bukta yaonyesha zakari hivi, waonana watu hata ni maji unyama watu hao. Alafu umekaa hapo wasema mimi inshallah inshallah inshallah, wewe inshallah inshallah ina watu kweli kweli, wewe inshallah. Mtoto yani baba na mtoto tofauti. Mtoto atembea kimagamaga, suruali iko chini chini. Haya, mbona umuulizi? Wewe mwana una kazi gani wewe? Umekaa baba tu inshallah inshallah. Mungu haogopi. Sikiza, wewe waweza kuwa na Qur'ani, hadithi chungu zima, lakini siku ya kiyama Mungu akupindua, aikunguta, alafu ambia twende huko. Wewe ulikuwa wasoma, kumbe wasoma ufulana tu. Wewe wafanyaje? Mtoto wa kiume avaa mlegezo. Na wote wapo hapa, wote mpo hapa. Watu wote watoto wenu hapa wavaa mlegezo hapa. Na mimi niko humu. Mtoto. Basi inshallah nasema hivi, namalizia hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hivi, innal muttaqin fi dhilalin wa uyun wa fawakiha mimma yashtahun kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'maluna inna kadhalika najzil muhsinina. Waona inna katika watu wafani wasema inna ni harfu tawkid. Tawkid gani? Tawkidun thaqilatun. Yani inna inna, hakika hakika hakika, alafu kuna tawkid khafifat hapo. Ehe, naona watu wanahau hapo, wanategesha vichwa kule. Umeona bwana, naona watu wakitakita vichwa. Nimedokoa kidogo visi mnahau. Sasa Mungu asema watu wema fi dhilalin, watakuwa ndani ya vivuli, wa uyuni, na mito, wa fawakiha mimma yashtahuna, na matunda wanayoyapenda. Sasa hapa mwenye sherehe atusaidia, asema yuqalu lahum, kutasemwa kuambia watu wema, wake kwa waume waliotenda wema, haya kulu, jamani kuleni, washirabu, haya kunyweni, hanian, kunyweni hali ya kufurahi. Kwa nini? Bima kuntum taamaluna, kwa yale mliokuwa mwayafanya kule duniani mema. Biti yaja, lakini inna kadhalika najzil muhsinina, hakika kama hivi twawalipa watu wema. Swali, je, wewe ni mtu mwema? Mtu mwema aweza kwa kabaraza kule, angalia kule kwenye migomba, angalia wale pale waje watu wema wale. Wazungumza hati kifo hichi cha mtoto mdogo hivi, angalia watu wazungumza wale pale. Ah, si mwaone, angalieni basi, mbona muangalie wale kule. Kwani wewe unaona sio ukatoka sasa hivi mwanao akaenda akapigwa na pikipiki? Yawezekana, yawezekani? Sisi tuna watoto sote hapa. Haya baraza la nini? Eh? Maana usione maito mwizio gogo. Sote tuna watoto wengine kwa Dar es Salaam, wengine sasa hivi walitoa salamu jamani, kapigwa na tayari huko, wafanyaje nawe? Wewe una raha. La kwanza. La pili, Mwenyezi Mungu asema kuna kitabu kimoja maneno yaliyochukuliwa kutoka kwenye Zaburi. Asema man lahika fi qabri almayit kaannahu katala situna nabiyya wa katala abahu wa umma. Yani mtu mwenye kucheka kwenye kaburi kama mazishi kama hivi, dhambi zake anazoandikiwa ni kama ameiua mitume 60 kisha akamua babie na mamie. Swaleni Bwana Mtume. Haya, tumwambie Mungu atusamee, eh?
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.